Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mtazamaji wetu wa Gumzo, karibu kwa mara nyingine kwenye wasaa huu wa Tufunue Kitabu na Ismail Jussa. Huu ni wasaa ambao kwa pamoja tunashirikiana hapa kuzifunua kurasa za vitabu vya waandishi mbalimbali ili kujaribu kuchota maarifa yaliyomo, na nakusihi kwamba uwe nasi tangu mwanzo mpaka mwisho. Naam, Ismail Jussa, karibu tena kwenye wasaa wako huu wa kufungua kitabu, na leo tumesema kwamba tunamfunua Comrade Hashil Seif Hashil, Mimi Umma Party na Mapinduzi ya Zanzibar. Karibu sana Ismail.
Asante sana Mohamed.
Tuanze na kumfunua Hashil kwenye kitabu chake hiki, na kama ada ilivyo kwetu mara zote au mara nyingi huwa tunaanza kuzungumzia kuhusu jina la kitabu na wasfu wa mwandishi. Kwa hivyo, waonaje ulipokisoma hiki kitabu na baada ukimaliza ukarudi kwenye jina ukasema kwamba je, kweli Hashil humu amejielezea binafsi yeye mwenyewe na chama chake cha Umma Party na nafasi yao kwenye mapinduzi au uhusiano na mapinduzi?
Naam Mohamed, kama walivyosema, kitabu cha leo tunachokifunua ni Mimi Umma Party na Mapinduzi ya Zanzibar kilichoandikwa na Hashil Seif Hashil. Kwa mtazamo wangu mimi ni kwamba jina la kitabu kwa kiasi kikubwa lina akisi ambayo yamo ndani ya kitabu, kwa sababu ukizungumzia neno la mwanzo mimi, hayo ndani unayapata kwa kumjua Hashil kwa kiasi alivyojieleza, kuzaliwa kwake, kusoma kwake, makuzi yake na hadi anajiunga na siasa. Vile vile ukizungumzia Umma Party, amejaribu kutupa kwa uelewa na mtazamo wake yeye jinsi Umma Party ilivyozaliwa na jinsi ilivyochukua nafasi yake mpaka pale ilipofutika au ilipofutwa katika siasa za Zanzibar. Na vile vile ukizungumzia mapinduzi ya Zanzibar, ndani ya kitabu hichi Hashil anaelezea ushiriki wake yeye na pia kwa jumla ushiriki wa Umma Party katika mapinduzi hayo. Kwa hivyo nadhani mimi kwa muktadha huo naweza kusema kwamba jina la kitabu la Mimi Umma Party na Mapinduzi ya Zanzibar lina akisi kabisa yale ambayo yamo ndani ya kitabu hichi.
Na sasa tuje katika wasfu wa Hashil Seif Hashil ambao bila shaka anajieleza katika utangulizi wa kitabu hiki. Kwa mtu ambaye hamjui Hashil, hajakisoma kitabu hiki, kidogo tufafanulie Ismail, ni nani Hashil Seif Hashil?
Naam Mohamed, Hashil Seif Hashil amejieleza mwenyewe kwa kiasi katika kitabu hichi. Amesema kwamba yeye alizaliwa tarehe 12 Januari 1938, ndio kusema kwa sasa atakuwa na miaka au ana umri wa miaka 83. Anasema alizaliwa tarehe 12 Januari mwaka 1938, na kwa maelezo yake anasema amezaliwa ndani ya ngarawa. Mama yake alishikwa na uchungu wakati akiwa amebeba ujauzito wa Hashil Seif Hashil akiwa ndani ya ngarawa akivuka kuelekea Mtambwe kisiwani Pemba, na ndimo alimozaliwa Hashil Seif Hashil. Mwenyewe anasema hilo limepelekea pengine kwa kiasi kikubwa anavyoamini yeye maisha yake pia kuzunguka katika bahari, kwamba alikuja akaipenda kazi ya ubaharia na alikuja akaifanya kabla na baada ya mapinduzi, ameifanya katika uraia, akaifanya katika kazi zake za kijeshi na akaja akarejea tena katika uraia. Na mwenyewe Hashil anasema kwamba amezaliwa kutoka upande wa babake ambaye ni Bwana Seif bin Hashil. Anasema huyu alikuwa ni Mzanzibari mwenye asili ya Oman ambaye alizaliwa Ibra au katika mji wa Ibra nchini Oman, na alikuja akahamia Zanzibar na akaselelea hapa hapa akiwa anafanya kazi ya kuuza duka. Na mama yake anamtaja kama ni Bibi Mwanadawa binti Jadi Khamis, ambaye anasema huyu alikuwa ni mzaliwa wa Kwale kisiwani Pemba. Na walikuja wakakutana wazee hao wawili wakaoana, na anasema yeye Kwa upande wa mamake ni mmoja katika watoto, jumla yao wako watoto 24. Kwa hivyo anasema mamake alijaliwa kupata watoto wengi sana. Na upande wa baba, kwa maana watoto ambao ni baba mmoja mama mmoja, walikuwa ni watatu. Alikuweko kaka yake ambaye alifariki akiwa mdogo, kwa wazee wa zamani tunasema amepita, ambaye pia alipewa jina hilo la Hashil, na pia ana dada yake mwanamke anaitwa Hasna binti Seif bin Hashil, na yeye Hashil Seif Hashil ambaye ndiye mwandishi wa kitabu hichi. Hashil anasema kwamba alikulia katika eneo la Mwembe Kiwete iliyopo katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Alisoma skuli ya Mkwajuni Unguja, na baadaye pia kwa muda fulani alisoma katika skuli ya Konde kisiwani Pemba, na baada ya kumaliza masomo yake ya primary akaingia katika skuli ya ufundi iliyokuwa ikiitwa Said Khalifa Technical School iliyopo katika eneo la Beitul Ras hapa kisiwani Unguja, na huko ndio alikosoma masomo yake, na baadaye akafanya kazi mbalimbali. Alifanya kazi katika kama askari wa forodha katika bandari ya Zanzibar, kabla baadaye hakujiunga na mafunzo ya kijeshi nchini Cuba, ambayo bila shaka yalisarifu pakubwa mwingiliano wake kisiasa na hatimaye ushiriki wake katika mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hivyo kwa wasfu, kwa kuanzia, huyo ndo Hashil Seif Hashil ambaye amejieleza mwenyewe ndani ya kitabu hichi.
Naam, asante Ismail. Labda kitu kimoja ambacho mimi nilipokisoma kitabu hiki kilinishangaza ingawa si sana, ni kupata sura nyingine ya watu ambao wajinasibisha na mapinduzi haya, na yeye Hashil kujielezea kwamba binafsi yeye ni katika ukoo wa Albusaidi, kwamba baba yake huyo ambaye katoka Ibra Oman ni kutoka ukoo wa Albusaidi. Na hii Ismail asemaje kwa wengine wenzake ambao walikuwa sehemu ya mapinduzi hayo ambayo katika tafsiri nyingine tunaambiwa yalikuwa mapinduzi ambayo yaliwahusu Waafrika dhidi ya Waarabu?
Kwamba hii ni mwendelezo wa tafsiri zinazokinzana na wakati mwingine zinaleta utatanishi kuliko kutoa majibu kuhusu msukumo aliotaka kufanya mapinduzi na namna alivyofanya hayo mapinduzi yenyewe, kwa sababu hata Hashil Seif mwenyewe mimi kwa mtazamo wangu, na nafikiri tutakuja kuyazungumza labda mwishoni wa kipindi hichi, kuna maeneo mengi sana anagongana mwenyewe maelezo yake kati yale anayoyasema na yale ambayo yamo ndani ya kitabu chake. Kwa hivyo nikianza na hilo, ni mfano halisi kama walivyosema kwamba kama utayazungumza mapinduzi ya Zanzibar kwamba alikuwa ni mapinduzi ya Waafrika dhidi ya Waarabu kama tulivyoelezwa, tulivyozoelea kuambiwa, basi unajiuliza masuala mengi, kwa sababu pamoja na kwamba Umma Party kupitia Hashil katika kitabu hichi na maandishi mengine wanasema wao hawakuhusika katika kupanga mapinduzi haya, lakini katika kuyafanikisha walikuwemo, na hilo Hashil analieleza. Sasa unamkuta mtu kama yeye ambaye asili yake ni Albusaidi, na tunavyojua sote kabila Albusaidi ilikuwa pia ndo kabila ya masultani wa Zanzibar hao ambao wamesemwa kwamba wamepinduliwa. Lakini kwa upande mwingine vile vile unakuta amewataja humu makomrade wenzake ambao ni mchanganyiko wa Zanzibar wenye asili ya Kiarabu, wenye asili ya Kingazija, wenye asili ya Kishihiri, wenye asili mchanganyiko tu. Unamkuta mtu kwa mfano Hemed Hilal ambaye alikuwa ni Barwani huyu, ambaye ni kabila moja na Sheikh Ali Muhsin Barwani, na kwa hakika ni jamaa kabisa hawa wa ukoo. Kwa hivyo unajiuliza yupi alimpindua yupi. Lakini unakuta watu kwa mfano Ali Mshangama ambaye jina lake tulilakuonesha kwamba ni Mzanzibari mwenye asili ya Kingazija. Unakutana na watu kama Suleiman Al-Kindi almaarufu kama anaitwa Suleiman Sisi, kuna Shabani Nene na wengi tu, na hao walikuwa ni watu ambao walikuwa ni Wazanzibari wenye asili ya makabila haya ambayo yanasema kwamba ndio yamepinduliwa na mapinduzi. Kwa hivyo hilo linaonekana mapema sana Mohamed katika kitabu hichi kwamba linapaswa litufunue vichwa kujiuliza maswali ambayo tunakuwa tunaona uzito kujiuliza kwamba je, mapinduzi haya kweli yalikuwa ni mapinduzi katika simple times au katika lugha nyepesi inayoelezwa kwamba yalikuwa ni Waafrika dhidi ya Waarabu, au kulikuwa kuna kitu kingine ndani yake, au kulikuwa kuna vitu vingi ndani yake kulingana na washiriki mbalimbali wa mapinduzi, na kila mmoja akisukumwa na malengo yake binafsi pengine aliyokuwa nayo.
Tuje sasa kwa Hashil ambavyo alianza kukutana na siasa, alivyokutana na siasa na iliyomwathiri kwake kujiunga na siasa.
Naam, Hashil mwenyewe anasema kwamba alianza kujiona kwamba ni mwanaharakati wa kisiasa tangu akiwa mdogo, na anavyojinasibisha mwenyewe kwamba yeye akiwa anacheza katika viunga vya kijiji cha Mwembe Kiwete ambapo ndiko alikokuwa akikulia, anasema mara zote akipenda kuingilia ugomvi uliokuwa si wake kwa kuwatetea wale wanaoonewa hata katika michezo ya kitoto. Kwa hivyo anasema hivyo anavyojieleza kwamba yeye siku zote alikuwa akipenda kutetea wanaoonewa. Na anasema siasa hasa zilikuja zikasarifiwa kwake alipojiunga na masomo katika hicho tunachosema kwamba ni skuli ya ufundi iliyokuwa ikiitwa Said Khalifa Technical School. Na anasema pale kuna mambo yalimsukuma. Mojawapo anasema kwamba kulikuwa kuna unyanyasaji na ukandamizaji. Haidhuru, mimi binafsi nikitizama ya maelezo hukuti maelezo ya kina ya kutosheleza, kwa sababu kwa mfano mmoja alolisema alikuwa anasema kwamba walikuwa wakipigwa sana kama wanafunzi, na sote tunajua, achilia mbali rika lao, hata mpaka rika letu sisi bado skuli moja katika mfumo ulikuwa ukitumiwa kuweka nidhamu ya wanafunzi ilikuwa ni kutiwa adabu kwa kupigwa bakora. Kwa hivyo unapoona mtu anajenga hoja katika swala la kupiga bakora kwa miaka ile, mimi kwangu mimi naona kama vile wanasema Waingereza, ana stretch the argument too far, yani anaivuta sana hoja hii ya uonevu, kwa sababu pengine hiyo ilikuwa ni kwa kila mtu, na pengine ndio mfumo hasa uliokuwa wa kielimu takriban katika nchi nyingi za dunia ni wakati huo. Lakini jengine analolitaja anasema kwamba ilikuwa ni katika chakula anachopewa. Sasa hili sina hakika sana, anamtaja Mr. Pigot ambao wengi tuliosikia hadithi za wazee waliokuwa wamesoma Betrasi wakati ule au walioishi katika dakhalia ya Betrasi, wanamtaja sana huyo. Lakini kusema kwamba chakula kilikuwa si kizuri, pia anasema hilo lilikuwa kwake ni moja katika maonevu. Kwa hivyo anasema alisarifu hayo katika mjengeko wako wa kisiasa. Lakini ukiacha na hayo, mimi ambayo nayaona kwamba yanajenga hoja nzuri kwa upande wake kwamba pengine yamemsarifu kisiasa Hashil Seif Hashil, ni mambo yalikuwa akitokezea Zanzibar wakati ule. Sasa kwa mfano utaona kwamba katika kitabu hichi ametaja kwamba walipokuwa akisoma katika mwaka 1956 kulitokea kile kitu kilichokuwa kinaitwa vita vya Suez ambavyo vilitokana na kadhia refu kidogo, lakini ilianzia na nchi ya Misri chini ya Gamal Abdel Nasser baada ya kufanya mapinduzi yaliyomuondosha Mfalme Faruk katika madaraka, ilipoomba mkopo kwa ajili ya kujenga bwawa la Aswan kwa ajili ya kuzalisha umeme na pia kupata maji kwa ajili ya shughuli za kilimo cha umwagiliaji na mambo mengine kama hayo. Wakawa wamenyimwa mkopo huo na nchi za Magharibi, na kwa hivyo ikawa njia yake ya kureact au ya kuonesha hasira zake Gamal Abdel Nasser na wenzake Misri ikawa ni kutaifisha mfereji wa Suez, ambao tunajua sote kwamba mfereji wa Suez au Suez Canal ndio njia ambayo imetengenezwa kukatiza katika bahari nyekundu au Red Sea kutokea bahari ya Mediterranean na kuwezesha vyombo vya usafiri vinavyotokea Ulaya kuweza kuja Afrika na pengine nchi za bahari ya Hindi hizi kwa urahisi zaidi. Kwa hivyo tunajua sote kwamba Suez Canal ilikuwa wamejimilikisha Waingereza na Wafaransa, lakini Gamal Abdel Nasser na wenzake Misri, wana mapinduzi wa Misri wanaweza kusema hivyo, wakautaifisha na kufanya uko chini ya Misri, na tunajua sote matokeo yake kukaa kuna vita, kwa sababu Uingereza haikukubali, ikaamrisha vita ikisaidiwa na Ufaransa na Israel, na Gamal Abdel Nasser akapambana na kwa hakika aliweza kuwashinda mataifa haya matatu. Kwa hivyo anasema hilo lilileta hamasa kubwa sana, na yeye mwenyewe anasema nakumbuka alivyokuwa akiona maandamano Zanzibar ya kuwaunga mkono Misri yakimhamasisha. Lakini kwa upande mwingine pia ikaleta hamasa nyingine kupitia matangazo ya redio iliyokuwa ikiitwa Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Afrika kutokea Cairo, na anamtaja hasa mtangazaji Ahmed Rashad ambaye ni Mzanzibari, alikuwa alichukuliwa Misri bila shaka akidhaminiwa na chama cha ZNP, Zanzibar Nationalist Party. Anasema matangazo yake alikuwa akitoa hamasa kubwa sana katika siasa za ukombozi za kutaka nchi za Kiafrika ziwe huru Na zijikomboe kutokana na ukoloni iwe wa Kiingereza au wa nchi nyingine ambazo kwa zikitawala bado katika maeneo mbalimbali ya nchi za Afrika. Lakini upande mwingine pia anataja harakati za jumuiya tuseme iliyokuwa ikiitwa Young Muslim League YML ambayo ilianzishwa hapa Zanzibar, na anasema ilikuwa ikiandaa mihadhara mbalimbali na kualika watu mashuhuri kuja kuzungumza na kuwapa hamasa wanafunzi juu ya mwenendo wa siasa za kimataifa hasa. Na anawataja mahsusi watu wawili ambao walisema walikuwa wakialikwa, mmoja ni Sheikh Ali Muhsin Barwani na mwingine ni mtu maarufu Said Omar Abdallah, au maarufu tumezoea kumuita Mwinyi Baraka, mmoja katika wanachuoni wakubwa, lakini pia alikuwa msomi maarufu ambaye alisoma chuo cha Makerere hapa Uganda kama alivyosoma Sheikh Ali Muhsin Barwani. Lakini baadaye Said Omar Abdallah au Mwinyi Baraka tunajua sote kwamba alikwenda katika School of Oriental and African Studies London, katika chuo kikuu cha London na baadaye chuo kikuu cha Oxford, ambayo ni moja katika vyuo vikuu vikubwa duniani, akiwa amejiendeleza. Kwa hivyo walikuwa akialikwa hawa na mihadhara yao ikitoa hamasa, na ametaja mahsusi mihadhara bila shaka kwa sababu ya mrengo wa kisiasa ya Sheikh Ali Muhsin ikiwatia hamasa vijana kwa wakati huo, na yeye akiwa mmojawapo alikuwa akihudhuria mihadhara hii. Kwa upande mwingine anasema kipindi hicho hicho cha hamasa hizo zilizotokana na vita vya Suez, basi wakitoka skuli katika eneo liliopo maarufu Soko Mhogo, ambao kwa siku hizi panaitwa Joe's Corner, anasema palikuwa na mkahawa ukiitwa mkahawa wa Tamim, na hapo akijikusanya baadhi ya vijana waliokuwa na mwamko wa kisiasa, ambao wengine anawataja ni hawa kina Hemed Hilal, kina Mshangama, ambao baadaye walikuja kuwa ni washirika wake. Waliunda kikundi wakijiita Moscow Boys, ambao walikuwa wamejinasibisha na Urusi kwa sababu ya Urusi kuiunga mkono Misri katika mapambano yale ya vita vya Suez dhidi ya Waingereza, Wafaransa na Waisraeli. Kwa hivyo anataja kwamba haya ni miongoni mwa mambo ambayo yalimsukuma katika siasa, na mwishowe katika hatua hizi za awali anataja kikundi kilichokuwa kimeanzishwa kikiitwa Zanzibar Action Group ambacho kilikuwa kinaongozwa na mtu akiitwa katika siasa za Zanzibar maarufu Abdurrahman Gae, ambaye jina lake hasa ni Abdurrahman Muhammad Hamdan, ni kaka wa familia maarufu ya kina Bi Mariam Hamdan, kina Bi Zakia Meghji na Bisalha Hamdan ambaye anasomesha Uingereza. Huyu ni kaka yao mkubwa ambaye maarufu katika siasa za Zanzibar, Abdurrahman Gae. Anasema alikuwa akiamini katika siasa za mapambano, na baadaye huyu ndio alikuja akaanzisha na wenzake Zanzibar Communist Party hapa. Kwa hivyo wakati huo alianzisha Zanzibar Action Group, na ilikuwa ni miongoni mwa vikundi vya harakati zinazoamini katika matumizi ya nguvu, na ndio maana Hashil kwa ujana wake na siasa alizozipenda akiwaona kwamba hawa walikuwa ndio mahiri wake. Lakini pia anasema kulikuwa na siasa wa kimataifa walikuwa wakimvutia, anawataja mtu kama Fidel Castro, Che Guevara, anamtaja mtu kama Kwame Nkrumah, anamtaja Mahatma Gandhi. Hadhir anasema hakuvutiwa na siasa za Mahatma Gandhi za kuamini katika matumizi yasiyo na nguvu, bila shaka yeye akiamini katika matumizi ya nguvu. Lakini pia ndani ya Zanzibar kwenyewe anawataja mtu kama Sheikh Ali Muhsin Barwani, Abdurrahman Mohamed Babu, Khamis Abdallah Amir na Badawi Kulaten kwamba ni miongoni mwa watu ambao walimshawishi na kumtia hamasa na kumsukuma kuingia katika siasa za Zanzibar. Kwa hivyo hivyo ndivyo anavyoeleza Hashil jinsi gani aliingia katika harakati za kisiasa akiwa skuli, katika skuli ya Said Khalifa Technical School, na ushiriki wake katika harakati mbalimbali zilizokuwa zikiendelea katika mji wa Zanzibar, lakini pia athari ya redio za nje kama redio hiyo ya Cairo chini ya utangazaji wa Hamid Rashad, na pia wanasiasa hao wa kimataifa na wa ndani ambao wanasema walimsukuma kuipenda na kujiingiza katika siasa.
Bila shaka anajielezea mwenyewe kama ulivyomueleza mwanzoni kwamba anaelezea bali ya kuwa kwake mtu wa siasa pia alikuwa ni baharia, lakini bila shaka kwa sababu ya maudhui ya kitabu alivyojikita zaidi ni kwenye nafasi ya kisiasa, tuelemee zaidi kwenye siasa tena na tuje namna ambavyo sasa yeye Hashil alikutana na kualakiana akaingia kwenye siasa pamoja na Muhammad na Abdurrahman Muhammad Babu, kwa sababu inaonekana kwamba ni mtu muhimu sana katika maisha yake. Yeye na Babu ama wakiwa kwanza katika ZNP, bila shaka tunapoanzia hapo, lakini tuanzie na kumhusisha namna ambavyo anaelezea alivyokutana, alivyoalakiana, alivyokuwa sehemu ya Babu.
Hafichi na ni Hashil Seif Hashil kwamba Katika wanasiasa wote tuliowataja, shujaa wake ni Abdulrahman Mohamed Babu, na anasema alianza kuvutiwa naye katika mwaka 1957 ambao ndio kwanza Abdulrahman Babu alikuwa amerejea Zanzibar baada ya kuombwa kufanya hivyo na Sheikh Ali Muhsin Barwani. Kama tunavyojua sote kwamba Babu alikuwa kwa Uingereza, kwa hivyo akaombwa kuja kusaidia harakati za kukijenga chama cha ZNP. Anasema alipokuwa anakwenda katika mikutano akimuona ujuzi, maarifa, lakini na kipaji chake cha kuzungumza na kuwavuta wasikilizaji wake, yani hadhira yake. Anasema mwanzo akimuona kama mtu mmoja wa ovyo ovyo tu mwenye masharubu makubwa na nywele kubwa ambazo hazichani, lakini kilichokuwa kikimvutia yeye ilikuwa ni kipaji chake cha kuchambua hali ilivyo katika Zanzibar na ulimwengu, na kiasi gani akijenga hoja kwamba siasa za mrengo wa kushoto, siasa za kisoshalisti ndizo ambazo ni mkombozi kwa Zanzibar na kwa dunia kwa jumla. Na anasema yeye kwa sababu alikuwa tayari amevutika na mrengo wa siasa za kushoto, ikawa rahisi kwake kumwona Babu kama ni shujaa wake. Lakini pia anasema kwamba anamuona Babu kama ni mtu ambaye aliweza kukijenga chama cha ZNP, aliweza kujenga network au mtandao mkubwa wa mashirikiano baina ya chama chao cha Zanzibar Nationalist Party na vyama vingine vya ukombozi ndani ya Afrika na katika ulimwengu wa kimataifa. Lakini pia anamtaja kwamba alikuwa na uwezo mkubwa wa kiorganization katika kujenga chama, kuanzisha matawi. Anamtaja kwamba ndiye alianzisha umoja wa vijana wa chama cha ZNP, yani Youth on Union au maarufu akiita U. Anamtaja pia nafasi yake katika kusukuma kuanzishwa kwa shirikisho la vyama vya wafanyakazi vilivyokuwa na mrengo wa kisoshalisti ambayo ikiitwa Federation of Progressive Trade Union, FPTU. Kwa hivyo anamtaja Babu kwamba kwake alimuona kwamba huyu ndio kiongozi mwenye kuona mbele na ndio anahitajika kwa Zanzibar siku za mbele. Kwa hivyo alimuathiri sana, na baadaye anaonesha hisia zake kwamba pale Babu alipokuja akakamatwa na kushtakiwa kwa makosa ya uchochezi mwaka 62, ikawa kama vile sasa lile limechochea hasira yake yeye Hashil na wenzake katika walikuwa wakijiita macomrade, kwa kuona kwamba Babu ameonewa, na bila shaka yanawatuhumu viongozi wa vyama vya ZNP, ZPP ambao walikuwa tayari wameunda serikali ya madaraka kwamba walihusika katika kadhia ile. Ndiyo shutuma ambazo anazitoa hizo. Haidhuru kuna maelezo kidogo yanakinzana, lakini hizo ni shutuma zake. Kwa hivyo anasema kwa sababu hiyo ikawa imefanya wampende zaidi Babu kwa kumwona mtu ambaye ameonewa na amekubali kuonewa na kukabili mateso kwa maslahi ya harakati za ukombozi wa Zanzibar. Kwa hivyo huo ndio mwingiliano wake na Babu katika siku za mwanzo wakiwa ndani ya chama cha Zanzibar Nationalist Party. Lakini baadaye pia anataja vile vile wakati Babu alipotolewa kutoka gerezani mwaka 63, harakati ambazo zilitokea ndani ya chama cha ZNP na mabishano makali ambayo alipelekea mpasuko, ikampelekea Babu na wenzake akiwemo Hashil kujitoa ndani ya chama cha ZNP na kuunda chama cha Umma Party. Kwa hivyo hivyo ndio anavyosema jinsi gani aliamiliana naye Babu. Lakini bila shaka pia anaelezea huko mbele kwamba Babu aliendelea kuwa shujaa wake, na mpaka anasema Babu amefariki bado akimuona wao kama ni kiongozi wao, na anasema amewafunza mengi ambayo mpaka leo wanayatumia katika kufanya uchambuzi wa kisiasa wakitumia mfumo wa usoshalisti wa kisayansi, yani scientific socialism, ambao walikuwa wamefundishwa kupitia uongozi wa Abdulrahman Mohamed Babu.
Bila shaka Ismail, tutakuja katika hili la mualaka wa siasa hizi za usoshalisti wa kisayansi au mtazamo wa kikomredi kwa kuzungumzia muktadha wa Zanzibar ya wakati huo, lakini turudi nyuma kidogo, kwa sababu kitu ambacho umelizungumzia namna ambavyo baada ya mwaka 63 alipotoka jela Babu kukagawanyika hii ni ZNP, ikazaliwa pia Umma Party. Hili tukio hili na tamani kupata maelezo zaidi kutoka kwa namna ambavyo analielezea nani Hashil, hili tukio la kugawanyika kwa chama hichi cha ZNP kikazaliwa ndani yake chama cha Umma Party ambacho ndio tunakitambua bado chama cha makomredi. Hebu tuelezee kidogo anavyolizungumzia.
Kwanza niseme jambo moja Mohamed, kwamba kama nilivyosema, Kwangu mimi kitabu cha Hashil Seif Hashil kimenisaidia baadhi ya vitu vingi ambavyo nilikuwa nikiwa na dhana tu binafsi baada ya kusoma vitu vingi na nikijaribu kuunganisha vidoto. Kulikuwa kuna baadhi ya taarifa ambazo tulikuwa hatuzijui. Hashil kwa kuzieleza, iwe kwa kujua au kutokujua, amesaidia kuibua baadhi ya mambo ambayo pengine tulikuwa hatuna jawabu nayo. Moja kwa mfano, na nalisema sasa sababu linanasibika na hili suala la vipi kulitokezea mpasuko ndani ya ZNP ambao ulipelekea hatimaye Babu na wenzake kutoka wakaunda chama cha Umma Party. Katika maandishi mengi ya Babu, moja katika waraka maarufu sana unaoitwa The 1964 Revolution, Lumpen or Vanguard, ambao umechapishwa ndani ya kitabu kile cha Zanzibar Under Colonial Rule kilichohaririwa na Profesa Abdul Sharif na Bwana Eddie Ferguson. Lakini vile vile waraka huu ulikuja ukachapishwa ndani ya jarida la Africa Events, na pia umechapishwa ndani ya kitabu vile vile cha The US Foreign Policy and Revolution, The Creation of Tanzania kilichoandikwa na Amrit Wilson, kukiwa na utangulizi wa Abdurrahman Babu, na baadaye waraka huu niliosema umeingizwa kama ni nyongeza ya kitabu hichi. Sasa moja ambalo Babu analitaja ni kwamba lilomfanya aanze kukosana na wenzake, anasema ni kwamba chama cha ZNP kilikubali kuingia katika Freedom Committee, yaani kamati ya pamoja ya kudai uhuru na chama cha Afro Shirazi Party ambayo iliundwa baada ya mkutano uliofanyika Ghana wa All African People's Conference kwa msukumo wa Rais Kwame Nkrumah wa Ghana. Na anasema ilikuwa ni jaribio la kutaka vyama hivi viwili vifanye kazi pamoja kudai uhuru. Sasa moja ambacho amedai Babu katika nyaraka zake kadhaa, na namtaja Babu kwa sababu ndio kiongozi wa umma kama ambavyo hata Hashil Seif amemtaja ni kwamba lililomkasirisha moja ilikuwa ni makubaliano yalikuwa ni kwamba kukitokea kikundi kitachojitenga kutoka miongoni mwa vyama hivi viwili, iwe ZNP au ASP, basi chama kile kimoja kisikiunge mkono chama hichi. Na yeye akamtuhumu sana Sheikh Ali Muhsin na wenzake aliowaita wahafidhina ndani ya ZNP kwamba ilipomeguka ASP ikazaliwa ZPP, wao badala ya kusimama katika msimamo waliokubaliana Accra Ghana chini ya makubaliano ya All African People's Conference na kupitia hiyo inaitwa Freedom Committee, anasema wakaona bora wa ikabili au wakikabili chama cha ZPPP na Sheikh Mohamed Shamte na kutaka kushirikiana nacho, na kwa hivyo wakavunja ule msingi. Sasa kinyume na maelezo hayo ya Babu, Hashil humu ndani ya kitabu hichi anatuambia kwamba Babu ndiye aliyeteuliwa na chama cha ZNP kwenda kuzungumza na ZPPP baada ya uchaguzi wa Januari mwaka 61 kutaka waunganishe viti vyao ili waunde serikali ya pamoja. Sasa unajiuliza kama hili lilikuwa kweli ndio chanzo cha kuanza kufarikiana kama alivyoeleza Babu, ukweli ni upi baina ya maelezo aliyotoa Babu mwenyewe au ambayo Hashil anayasema kwamba Babu hasa ndiye aliyetumwa na chama na akashiriki katika juhudi za kwenda kutafuta uungwaji mkono wa ZPP ili waunganishe viti vyao na kuunda serikali katika mwezi Januari mwaka 61. Kwa hivyo hilo kidogo linazua utatanishi. Lakini jingine ambalo linaelezwa ni kwamba inaonekana kwamba wanatuhumu Hashil Seif Hashil, lakini mara nyingi lugha anayoitumia mundani, na hili pia haidhuru mwenyewe huwa anasema kwamba ameandika maelezo yake, lakini kila wakati alikuwa anatumia lugha sisi macomrade, sisi macomrade. Kwa hivyo yeye anatuhumu kwamba walivyokuwa wakiamini wao macomrade ni kwamba kukamatwa kwa Abdurrahman Babu na kushtakiwa kwa makosa ya uchochezi na hatimaye akatiwa hatiani akafungwa gerezani kwa kifungo cha miezi 15 ambacho alikitumikia hadi mwezi wa Aprili mwaka 63. Anasema kwamba ZNP na ZPP walikuwa na mkono wao kwa sababu tayari walikuwa na serikali ya madaraka, yani responsible government. Sasa hili nimewahi kulieleza kwamba lina mashaka yake kwa sababu wakati huo masuala ya mambo ya ndani au polisi bado yalikuwa chini ya mikono ya Uingereza. Lakini kwa upande mwingine hata yeye mwenyewe Hashil katika maandishi yake utaona kitabu chake ni kizuri sana katika eneo moja, katika kufanya rejea, yani footnotes. Kitabu chake kina footnotes ambazo zina maelezo ya kina kwa mambo mengi ambayo ameeleza. Lakini katika hili utaona hakuna pahala ambapo amejiegemeza kwamba kuna taarifa fulani ambazo ndio rejea ya Hoja hiyo au tuhuma hizo ambazo amezitoa. Na badala yake utakuta katika ukurasa wa 33 anatumia neno inasemekana, katika ukurasa wa 35 anatumia tena neno inavyosemekana, na katika ukurasa wa 36 anasema kama wasemao. Sasa utakuta kwa mtu ambaye alikuwa katikati ya siasa kwa wakati ule, hutegemei kwamba atumie maneno kama haya kuashiria kwa kutuhumu jambo zito kama hili la kuwatuhumu viongozi wa ZNP ZPP kwamba alishiriki. Ungetegemea kwamba angekuwa na ushahidi, lakini hakuna ushahidi ambao aliotaja zaidi ya kutumia kama maneno hayo inasemekana au kama wasemavyo, inavyosemekana. Lakini tukiacha hayo, ni kwamba yeye binafsi anaamini hivyo, na anasema wao macomrade wanaamini kwamba kukamatwa kwa Babu kulikuwa na mkono wa viongozi wa ZNP ZPP, na hasa na watuhumu aliyekuwa waziri kiongozi kwa wakati huo Chief Minister Sheikh Mohamed Shamte na kiongozi wa ZNP Sheikh Ali Muhsin kwamba walikuwa na mkono wao, na anavyosema kwamba walifanya hivyo baada ya Waingereza kuambia kwamba wasingetegemea Zanzibar kupewa uhuru ikiwa ZNP bado ndani yake yumo Abdurrahman Babu akuwa ni kiongozi wake, kwa sababu huyu alikuwa anaonekana kwamba ni tishio kwa ubeberu au imperialism wa Kiingereza katika nchi za Afrika Mashariki. Kwa hivyo anasema kwamba ilikuwa njia ilikuwa ilionekana ilikuwa ni ya kumkamata na kumweka ndani. Lakini kwa upande mwingine, tukio hasa ambalo linatajwa kwamba ndilo lilopelekea mpasuko, anasema kwamba baada ya Babu kutoka au kuachiliwa kutoka gerezani baada ya kumaliza kifungo chake mwezi April mwaka 63, alikikuta chama cha Zanzibar Nationalist Party kiko katikati kina maandalizi ya uchaguzi wa mwezi Julai mwaka 63, kikipanga nani wawe watetezi wake au wagombea wake katika majimbo mbalimbali. Sasa Babu alikuja na pendekezo kwamba katika majimbo yasiyopungua 4 wagombea waliokuwepo wakati ule waondoshwe na wachukuliwe watu ambao kwa lugha aliyosema yeye ni kwamba ni watu wenye asili ya Kiafrika, Wazanzibari wenye asili ya Kiafrika kugombea majimbo hayo ili kuvunja hoja kwamba ZNP ni chama cha Waarabu. Na majimbo anayoyataja ni jimbo la Malindi ambalo lilikuwa likisimamiwa na kiongozi wa chama Sheikh Ali Muhsin Barwani, jimbo la Bumbwini ambalo lilikuwa likisimamiwa na Sheikh Haji Muhamadi, mmoja katika watu walikuwa wakiheshimika sana kaskazini Unguja, jimbo la Tumbatu ambalo lilikuwa likisimamiwa na Sheikh Kombo Haji Kombo au maarufu akiitwa Nyakanga, na jimbo la Nungwi ambalo lilikuwa likisimamiwa na Sheikh Juma Ali El Abrawi, kwamba haya majimbo hawa waliokuwepo waondoke, wapishe macomrade au vijana waliokuwa wakinasibika na siasa za kimaendeleo progressive kama wanavyojiita wenyewe, lakini lugha ilikuwa itumika ni kwamba wapewe watu ambao walikuwa wana asili za Kiafrika ili kuvunja hoja kwamba chama cha ZNP ni chama kinachopendelea Wazanzibari wenye asili ya Kiarabu. Kwa hiyo anasema alipopingwa pendekezo lake hili, ndipo alipokasirika akahususia mkutano na akaondoka na wenzake waliokuwa wakimuunga mkono ambao ndio hao macomrade, na hatimaye baada ya mashauriano makubwa waliofanya ndio wakaamua kujitoa katika chama. Na amesema humu kwamba mwanzoni Babu hakuwa katika waliokuwa na msimamo mkali wa kutaka kutoka, lakini ulikuwa ni msukumo wa watu, hasa hasa ni Ali Sultan Isa, na vile vile anawataja watu kama Badawi Kulaten na Hamis Abdallah Amer kwamba ndio waliokuwa na msukumo mkubwa akitaka watoke ndani ya chama cha ZNP na kuunda chama chao wenyewe, ndio wakaunda chama cha Umma Party. Hivi ndivyo wanavyoeleza Hashil jinsi mpasuko ulivyotokea na ZNP na kuunda chama chao cha Umma Party.
Asante sana Ismail, bila shaka ni hadithi ya kina kabisa ambayo umetufafanulia kutoka kwa Hashil leo, manake mengine mie pia nilikuwa siyajui katika hili. Miongoni mwao ni hili hoja ya marehemu Abdurrahman Babu kwamba alitaka majimbo hayo wapewe watu ambao wana asili ya Kiafrika ili kuondoa hoja kwamba chama cha ZNP chama cha Waarabu. Lakini kwani akina Bwana Haji Muhamadi, akina Bwana Kombo wa Tumbatu na hao wengine walikuwa ni Waarabu hawa?
Kwa hakika Mohamed, hilo ndio pia ambalo swala ambalo mimi nilikuwa nalo kichwani, nilikuwa nalo miaka hiyo nilipokuwa tukizisikia hadithi hizi kutoka kwa wazee mbalimbali tuliokaa nao, lakini kwa kuwataja kwa majina ndani ya kitabu hichi na majimbo yenyewe, Hashil ndio nikasema anatusaidia kuhoji mambo mengi ambayo wamekuwa wakiyaeleza, kwa sababu kama ulivyosema unaweza kujenga hoja kuhusu kwa kiasi fulani pengine Sheikh Ali Muhsin au Juma Ali El Abrawi. Lakini unajiuliza Sheikh Haji Muhammadi na Sheikh Kombo Haji Kombo au maarufu akiitwa Nyakanga wa Tumbatu, hao walikuwa ni Washirazi kama alivyokuwa Muhsin Abed ambaye ndiye anayetajwa mmoja katika waliopendekezwa, Abdurazak Musa Simai Kwacha ambaye pia ni mwingine katika watu waliokuwa wamependekezwa. Sasa unajiuliza kwamba palikuwa na tofauti gani kati ya hawa, lakini ndani yake kuna jambo sijui kama tuliseme kabisa Mohamed, kuna jambo ambalo Hashil mwenyewe pia analisema, na mimi nadhani katika hili nataka nimpongeze, katoa siri ambayo hatukuwahi kuisikia popote. Mimi binafsi huko nyuma sote nilikuwa nikiamini hivyo, lakini sikuwa na hoja ya kushika. Lakini Hashil amethibitisha kwamba kilichokuwa hakijulikani ni kwamba Abdurrahman Babu hasa msukumo wake ulikuwa ni kutaka kuhakikisha kwamba macomrade au watu wenye msimamo wa kisoshalisti ndani ya chama cha ZNP wanapata viti kadri inavyowezekana na kwa uchache angalau hivyo vinne ndani ya ZNP, na walikuwa na mpango vile vile wakiongozwa na macomrade au watu wenye mrengo wa kisoshalisti ndani ya chama cha Afro Shirazi Party, na anamtaja kiongozi wao alikuwa Mzee Hassan Nasor Moyo, kwamba Babu na Moyo walizungumza kwamba na Moyo naye ndani ya chama cha ASP atoe shinikizo kwamba viongozi wa ASP waliokuwa na mrengo wa kushoto wapewe majimbo ya uhakika ndani ya ASP, ili baadaye wakiunganisha nguvu macomrade ndani ya ZNP na macomrade kwa maana watu wenye mrengo wa kushoto ndani ya ASP waweze kuhold kile wa Kiingereza wanachokiita balance of power, yani iwe ASP haina majority wala ZNP ZPP haitakuwa na majority, haitakuwa na wingi wa kutosha peke yake kusimama wote katika hizi kambi mbili bila kuwategemea hawa macomrade. Kwa hivyo wao ndio wangeamua nini kifanyike, ingawa pia najenga hoja kwamba lengo lao ilikuwa pia ni kushinikiza kufanyika kwa au kuundwa kwa serikali ya moja kitaifa pindipo wakiona haja hiyo. Lakini unaona jambo hili kama sababu baadhi tulikuwa tukiliona mapema katika uchambuzi wetu tu, lakini Hashil amelitaja wazi wazi kwamba ilikuwa ndio msukumo. Sasa utaona wenyewe wanapingana. Upande mmoja wanasema Babu akitaka kujenga hoja ya kwamba chama cha ZNP kisionekane kwamba ni chama cha Waarabu na kijenge hoja kwamba ni chama ambacho kinatambua watu wote na kinatambua Afrika. Lakini alivyosema katika hayo majimbo manne anayowapendekeza, anawaondoa vile vile Waafrika wawili ambao walikuwa na nguvu na na sauti katika maeneo haya. Huwezi kudharau mchango wa Sheikh Haji Muhammadi katika siasa za Kaskazini Unguja za miaka ile, zimerekodiwa katika vitabu vingi sana vya kihistoria, kama ambavyo ulikuwa huwezi kudharau nafasi ya Sheikh Kombo Haji Kombo Nyakanga katika jimbo la Tumbatu. Kwa hivyo ndio unasema kwamba lengo lilikuwa kweli ni hilo la kutaka kubadilisha taswira ya chama, au lengo ni hile ambalo Hashil kalisema wazi wazi kwamba ni kupata watu wengi wenye mrengo wa kushoto katika vyama vyote viwili ili baadaye kuamua serikali iundwe na nani na mwelekeo wa Zanzibar uwe upi. Kwa hiyo nadhani hilo tuachie wenyewe watazamaji, na bila shaka watakopenda kusoma kitabu chake watayaona hayo ndani ya kurasa za kitabu cha Hashil Seif Hashil.
Naam, asante sana kabisa Ismail Jussa kutubainishia angalau kidogo jambo hili. Ningependa kabla hatujaingia katika lilofuatia baada ya hapo, bila shaka ni mapinduzi, lakini kabla hatujaingia hapo katika mapinduzi, nilikuwa napenda turudi nyuma kidogo tu kuangalia lile swala ambalo nilikuwa nimelisema mwanzoni la huu ufaafu au tuseme uwiano wa siasa hii ambayo Hashil anaizungumzia humu, ndio siasa ambayo waliamini wao, siasa ya usoshalisti wa kisayansi na mazingira ya Zanzibar wakati huo, bila shaka mpaka ya sasa. Lakini turudi katika miaka yao walipoishi wakati huo, katika miaka hiyo, na kwamba hii iliwaongoza pia kufanya maamuzi kutaka kubadilisha. Kwa mfano ile ilizungumzia kwamba ile arithmetic au hisabati ya viti vya Zanzibar ili waweze kuwa na nafasi katika serikali, waweze kujenga ushawishi wa kuifanya siasa hii isonge mbele. Hii siasa hii unapoiangalia Zanzibar ya miaka hiyo tunayozungumzia, ilikuwa na nafasi gani? Kwa maana kwamba kwa namna gani ilikuwa ina uhalisia, how realistic was it?
Ni swala gumu kidogo kulijibu Mohamed, kwa sababu tunaishi katika zama tofauti na zama zile. Tunazungumzia sasa hivi takriban miaka 60 au 65 tangu harakati za miaka 50 na 60. Lakini binafsi kama ningetoa maoni, mimi najiuliza sana kwamba waliokuwa wakisukumwa na raghba za siasa za mrengo wa kushoto. Na kama nilivyosema, mrengo wa kushoto wenyewe hauna siasa za namna moja, kama ambavyo kawaida nataka ukienda katika mrengo wa kulia vile vile hakuna siasa za namna moja vile vile. Lakini huu unaoitwa ujamaa au socialisti wa kisayansi, kiasi gani ulikuwa ni relevant au ulikuwa unaweza kukubalika katika jamii kama ya Kizanzibari? Na kuna eneo moja wanalipiga vita sana wenyewe kwamba wamekuwa wakituhumiwa na walipakwa matope sana kwamba lengo lao lilikuwa ni kuifunga misikiti na kuigeuza mabaa, na hili amelisema Hashil kwamba walikuwa wapinzani wao hasa na waita yeye mahafidhina na mabwanyenye wa chama cha ZNP wakiwapikia jungu hilo na kuwasema hivyo. Lakini yoyote ambaye atasoma kitabu hichi ataona wazi wazi Hashil hafichi kwamba wao walikuwa ni waumini wa itikadi ya usoshalisti wa umaksi na ulenini. Sasa usoshalisti wa kisayansi wa Karl Marx, moja katika misingi yake tunajua sote ni kutokuamini katika dini, kwa sababu Karl Marx anasema wazi wazi kwamba religion is an opium of the society, kwamba dini inageuka kama ni kasumba katika jamii kwa sababu inatumika kuwapoteza watu badala ya kupigania haki zao, inawavunja wakubali taa ile ya Mwenyezi Mungu na imani za kidini. Sasa hilo halisemi Hashil, lakini kila wakati mara nyingi sana katika kurasa mbalimbali anapita akirejea kwamba siasa waliokuwa wakiamini wao ilikuwa ni itikadi ya umaksi na ulenini. Sasa kiasi gani itikadi yenye mwelekeo kama huo ingeweza kukubalika katika jamii ya Kizanzibari ambayo ni jamii kwa ujumla wake unaweza kusema ni very conservative society, jamii ya kihafidhina inayoamini sana katika hierarchy, kujengeka kwa watu na kuheshimu mamlaka zilizokuwepo, lakini vile vile jamii ambayo imeamiliana mno na imani za kidini, hasa tukitambua kwamba zaidi ya 99% hasa kwa miaka hiyo walikuwa Wazanzibari ni watu wenye kufuata imani ya Kiislamu. Lakini vile vile katika kuchambua kwamba kulikuwa kuna matabaka, na katika hili vile vile yeye mwenyewe Hashil anasema ndani ya kitabu hichi kwamba moja kilichomsukuma katika siasa ilikuwa ni kupinga ubaguzi, na anasema kwamba matabaka yalikuwa yameingiliana pia na makabila. Lakini ukilitizama hilo na ukilichukua na maandishi yake mwenyewe unapata masuala ya kuhoji zaidi. Kwa mfano katika ukurasa wa 18, samahani, ukurasa wa 10 wa kitabu chake na vile vile ukurasa wa 23, Hashil anawataja baadhi ya watu ambao walisoma pamoja. Katika ukurasa wa 10 anawataja watu ambao walisoma pamoja katika skuli ya Mkwajuni, na katika ukurasa wa 23 anawataja watu ambao walisoma pamoja katika skuli ya Beit Ras Technical School. Sasa katika skuli ya Mkwajuni anawataja miongoni mwa watu ambao walisoma pamoja kwamba, na naomba ninukuu, anasema kati ya wanafunzi niliosoma nao skuli ya Mkwajuni ni Hassan Nyange, Pandu Khamis, Nasr Abdallah, Adi Sef. Na mmoja wa walimu wangu wa skuli ya Mkwajuni alikuwa kaka yangu Maalim Atai Masud ambaye aliwahi pia kumsomesha Dr. Salmin Amur, rais mstaafu wa Zanzibar. Sasa chukua haya majina anayoyataja hapa, mchanganyiko huu unaona kabisa ni mchanganyiko wa Kizanzibari, na kwa hivyo unapojenga hoja kwamba fursa za kielimu zilikuwa zikitolewa kwa misingi ya kikabila, unajiuliza kwamba watu wa majina kama Hassan Nyange au Pandu Khamis hawa walikuwa nani? Kwa hivyo kama ukijenga hoja kwamba kulikuwa kuna ubaguzi ulioendana na matabaka katika mifumo ya elimu, baadhi ya mambo yanayotajwa hapa, swala hili linajirudi lenyewe. Lakini vile vile ukiangalia katika ukurasa wa 23, vile vile anawataja ambao walisoma nao katika skuli hiyo ya Beit Ras ya Said Khalifa Technical School. Na vile vile naomba ninukuu hapa, anasema miongoni mwa wanafunzi niliokuwa pamoja nao Beit Ras ni Juma Kijogoo, Hamis Abed, Juma Ame, Ali Hamed, Salum Masud maarufu Chubwi, Hamis Vugai, Abdallah Amur na Musa Itiso ambaye baadaye alikuwa nahodha hodari wa meli nyingi za kimataifa. Sasa anasema tulikuwa pia na jamaa mmoja wa Kikalasinga, lakini bahati mbaya jina lake limenitoka. Sasa vile vile ukiyasikiza majina haya aliyoyataja hapa, Na hii ilikuwa ni skuli ya sekondari. Sasa unakuta majina aliyotaja ya Juma Kijogoo, Juma Ame, Hamis Vuai, Musa Itiso. Hawa kwa majina yao tunaona kuonesha kwamba walikuwa ni Wazanzibari wenye asili zipi. Sasa kama tunazungumzia kama alivyosema mwenyewe kwamba palikuwa na ubaguzi na matabaka namna hivyo ambavyo yanajengwa kiasi cha kuhalalisha kuja na suluhisho linalotokana na itikadi ya usoshalisti wa Kimarx na Kilenin, unapata taabu kidogo Mohamed, kwa mtu kama mimi kuweza kuikubali. Lakini nikiacha hayo upande mmoja, nitawapa niseme haki yao kwamba wakati ule wa miaka 50 na 60 katika kupinga ukoloni au ubeberu kama ilivyokuwa ikisemwa, au yote mawili, ukoloni na ubeberu, rallying point, yani itikadi iliyokuwa ikitumika kupinga ukoloni na ubeberu mara nyingi zilikuwa ni itikadi za mrengo wa kushoto, kwa sababu itikadi ya mrengo wa kulia au hafidhina mara nyingi ilikuwa ukionekana ni kutetea yale yaliyokuwepo. Kwa hivyo ilikuwa ni fashion, ilikuwa ni mtindo wa siasa za ukombozi takriban katika nchi nyingi, watu kujinasibisha na siasa za mrengo wa kushoto. Kwa hivyo katika hilo pengine na wao walichukuliwa na raghba ile kama ilivyokuwa wengine, bila kutizama relevance au kufaa kwake siasa zile zinapokuja katika sera za kuiongoza Zanzibar baada ya kupata uhuru wake. Lakini kama ni rallying call, ni rallying point au jukwaa au kauli mbiu ya kuhamasisha umma kupinga Waingereza, pengine siasa za mrengo wa kushoto kwa wakati ule zilikuwa na nafasi yake. Lakini kama nilivyosema, ikiwa utazitafsiri kwa upana wake kwa lugha hiyo ya Umarx na Ulenin kama anavyosema Hashil, utaona kwamba maybe zilikuwa zimechupa mpaka katika kuamini kwamba zinaweza kuwa ni suluhisho la jamii ya Zanzibar katika matatizo yake ambayo yalikuwa yameikabili. Kwa hivyo mimi binafsi siamini kwamba zilisaidia, kama ambavyo mpaka leo siamini kwamba hata waliokuja, hata kama hawakuwa ni Umma Party, haidhuru Umma Party wenyewe wanajinasibisha na Hashil anasema katika kitabu hichi kwamba baada ya hayo mapinduzi, basi sera za serikali ya mapinduzi zilizotangazwa tarehe 8 Machi 1964 katika uwanja wa Maisara au miaka hiyo ukiitwa uwanja wa Coopers, zilikuwa ni sera za Umma Party. Na anasema hata aliyesoma katika mkutano wa hadhara mwelekeo wa serikali ya mapinduzi chini ya sera hizo alikuwa ni Comrade Salim Said Rashid ambaye alikuja kuwa katibu wa mwanzo wa Baraza la Mapinduzi. Sasa lakini unajiuliza kwamba kama sera hizo zilikuwa zinafaa kama walivyokuwa wakiamini wao, zimefikisha wapi Zanzibar sasa miaka 57 baada ya mapinduzi hayo, tukiambiwa yametekelezwa hayo yaliokuwa ndio malengo ya sera za itikadi ya kisoshalisti katika mambo. Kwa hivyo wakati ule walikuwa nafikiri ni raghba, na kama sema pengine katika kupinga ukoloni zilikuwa ni sahihi, lakini pengine walikwenda mbali mno katika kuonesha labda mnasaba wake na kufaa kwake katika jamii kama ya Kizanzibari, ambayo kama nilivyosema kwa mtazamo wangu mimi ni jamii ambayo kwa kiasi kikubwa ni jamii ya kihafidhina.
Sasa tuje katika hili suala la mapinduzi. Bila shaka chenyewe kitabu ni Mimi Umma Party Mapinduzi ya Zanzibar. Hashil mwanasiasa ni Hashil pia mwanajeshi. So tunaiacha ile sehemu ya Hashil baharia kwa sababu sisi si muhimu sana kwenye mazungumzo ya kitabu hiki, lakini tuje katika Hashil mwanasiasa ambaye pia alikuwa mwanajeshi. Tunazungumziwa kwenye kitabu hiki kuhusu maandalizi ya kijeshi ambayo Hashil na wenzake waliyapata kupitia kambi za mashariki hasa Cuba. Hebu kidogo tumuone Hashil mwanajeshi ambaye anatayarishwa kuja kuwa mwanamapinduzi.
Vyema Mohamed, kabla nafikiri ya kuzungumzia safari ya Cuba, Hashil pia anatusaidia kutuonesha kwamba kabla ya kwenda Cuba kulikuwa tayari wako baadhi ya vijana ambao walishapelekwa Cairo nchini Misri pia kwa mafunzo ya kijeshi, na anasema walifanya mafunzo haya kwa muda wa mwezi mmoja, ingawa hawakuwa wa idadi kubwa kama ambao walikuwa waliopelekwa Cuba. Anawataja miongoni mwao kwamba alikuwa ni Hemed Hilal na Ahmad Shafi ambaye siku hizi maarufu anaitwa kwa jina la Adam Shafi Adam, mwandishi wa vitabu maarufu huyu. Lakini pia hapa kuna mtanziko naona mimi kabla ya kuingia undani wake ni kwamba Hashil anakujengea picha ukisoma maelezo yaliyo ndani ya kitabu hichi kwamba wao walipelekwa kupata mafunzo ya kijeshi na hafichi, anasema kwa lengo la kuja kuipindua serikali. Walipelekwa mafunzo Cuba na waliokuwa viongozi, anasema wa shirikisho la wafanyakazi yani FPTU, Federation of Progressive Trade Union, wakiongozwa na Badawi Kulaten na Khamis Abdallah Amer pamoja na Ali Sultan Isa ili kuja kufanya mapinduzi wakati utakapowadia. Na anasema walifanya hivyo baada ya kuona kwamba Abdurrahman Babu tayari anafanyiwa njama na viongozi wenzake ndani ya ZNP, na hasa anataja tukio la kukamatwa kwake na kushtakiwa mwaka 62. Sasa hapo pia unapata mtanziko ndani ya maelezo ya Hashil, kwa sababu ukikiangalia kitabu hichi utakuta kwamba yeye mwenyewe anasema kwamba hao waliopelekwa Cairo walipelekwa mwaka 1960, na hapo hapo anasema kwamba ambao walipe mazungumzo ya kutaka kupeleka watu Cuba yalianza mwaka 1961 baada ya Ali Sultani Isa alipotoka Cairo na akafanya mazungumzo na balozi wa Cuba aliyekuwa Misri na kumfanyia safari ya kwenda Havana Cuba kwa ajili ya kwenda kuomba nafasi hizi. Lakini hatimaye wao wakapelekwa mwaka 62, tena wamepelekwa mwaka 62 kabla Babu hajakamatwa. Sasa unajiuliza, ikiwa lengo hasa la hili lilikuwa ni baada ya Babu kukamatwa, mbona kunaonekana kwamba tayari kazi hii ilikwishaanza mwaka 1960 kwa Cairo, na pia mazungumzo ya kwenda Cuba alianza mwaka 61 kabla hakuna hata nia ya Babu kukamatwa na kufunguliwa mashtaka. Unachokiona hapa ni kwamba yale aliyosema mwanzo, raghba za wakati ule za kuamini katika kuleta mabadiliko kupitia njia ya mapinduzi, njia ya kutumia nguvu, ndio ile wasukuma kwenda kujifunza mafunzo ya kijeshi nchini Cuba. Na tunajua sote kwamba tarehe mosi Januari mwaka 1959 ndipo Fidel Castro na kina Che Guevara waliweza kumpindua Batista Cuba. Na baada hapo wengi wa wanasiasa waliokuwa wakitafuta ukombozi wa nchi zao waliona Cuba kama ni pahala pa kwenda kupata mafunzo ya jinsi gani ikihitajika na wao kuweza kufanya mapinduzi kama ambavyo walikuwa wamefanywa na kina Fidel Castro na Che Guevara na wenzao katika nchi ya Cuba. Kwa hivyo upande mmoja unaona ni kama vile, na ukisoma maandishi Hashil yanakuonesha hivyo kwamba kulikuwa na malengo ya muda mrefu sana ya watu wenye imani ya siasa za mrengo wa kushoto, yani macomrade ndani ya Hizbu wakati huo, kujipanga na kujiandaa kuchukua hatamu za uongozi wa chama. Na ndio utakuta wao walihakikisha kwamba wanashika shirikisho la vyama vya wafanyakazi, wanashika uongozi wa umoja wa vijana, yani Youth on Union. Lakini vile vile kama sasa kulikuwa kuna jaribio hilo la kutaka wagombea wao ndio wao wengi katika uchaguzi wa mwisho mwaka 63. Lakini pia hili kundi ambalo lilipelekwa kujifunza, utaona lote lilikuwa ni kundi ambalo lilikuwa ni vijana waliokuwa ni wafuasi wa Abdurrahman Mohamed Babu. Kwa hivyo ni kama vile tangu mwanzo kulikuwa kunaandaliwa kitu kama walivyosema kwa lengo la kuja kuipindua serikali. Na Hashil hafichi kwamba kila wakati anasema kwamba lengo la mafunzo yao lilikuwa ni kwenda kujifunza namna ya kuipindua serikali kupitia mbinu anazoziita yeye za urban guerrilla warfare, yani mapambano yale ya kigorila katika maeneo ya mji kama ambavyo pengine Zanzibar ilikuwa inaonekanwa hivyo. Kwa hivyo amelitaja hilo, na katika hilo anasema kwamba Comrade Ali Sultan Isa alipokwenda Cuba alifanikiwa kukutana na Raul Castro, ndugu yake Fidel Castro ambaye tunajua baadaye alikuja kuwa rais. Wakati huo alikuwa ndiye waziri wa ulinzi na ndiye yeye ambaye alimuomba nafasi hizi na akaweza kumtunikia nafasi. Na katika ukurasa wa 54 wa kitabu hichi Hashil anawataja watu 18 ambao ndio waliopelekwa katika mafunzo hayo, ambao ni Ali Mshangama, Ali Abdallah Bafaqih, Ali Yusuf Baalawi, Ali Amran, Amr Dughesh, Ahmed Muhammad Habib Bajabir au maarufu Tony, Abdurrahim Mahmud maarufu Hensam, Abdul Gidemi, Haji Othman Haji Mpemba, Hemed Hilal, Hashil Seif Hashil ambaye ndio mwandishi wa kitabu hichi, Muhammad Isa, Musa Abdallah Meki, Salim Saleh maarufu tukimjua hapa akiitwa Meja Salim Saleh, Suleiman Muhammad maarufu Suleiman Sisi, Shaban Salim maarufu Shabani Nene, Abdallah Juma umaarufu wake Bulushi, na Said Seif maarufu Said Rahati Leil. Hawa ndio watu 18 ambao wanasema Hashil walipelekwa Cuba kwa mafunzo hayo, na anasema walipokelewa kwa namna yake tofauti na wengine. Wao walitengenezewa kambi yao peke yao wakiwa ni Wazanzibari peke yao, na walipewa mafunzo maalum ya jinsi ya kuja kupindua serikali wakati utakapofika. Na anasema kwamba lengo lao lilikuwa ni kuipindua serikali yoyote itakayokabidhiwa uhuru ambao wataiona kwamba ni serikali ya kibwanyenye au serikali iliyokuwa inataka kuendeleza uhafidhina uliokuweko Zanzibar, au pia kwa lugha nyingine baadhi ya wakati anasema ikiwa serikali itakabidhiwa kwa vibaraka wa mabeberu. Kwa hivyo anasema hayo yalikuwa ndio malengo ya kupelekwa Cuba ili kuja kufanya mapinduzi wakati utakapobidi.
Nataka sasa Ismail Jussa tuje katika dhima ya Hashil Seif Hashil na chama chake cha Umma Party kwenye mapinduzi ya Zanzibar kama ambavyo anajieleza yeye mwenyewe kupitia kitabu hiki.
Naam Mohamed, sasa tunaingia katika moja ya maudhui makubwa ya kitabu ambayo yako mwisho mwisho ndani ya kitabu hichi. Moja ambalo binafsi katika kuanza nataka nimpe heko kabisa Comrade Hashil Seif Hashil, ni mimi kwa mtazamo wangu niliposoma sehemu hii naona kwamba amekuwa muwazi na kwa jinsi ya ufahamu wangu nadhani amekuwa mkweli sana juu ya ushiriki wa Umma Party. Kwanza amesema wazi wazi kwamba Umma Party haikushiriki katika kupanga mapinduzi. Anasema katika ukurasa fulani kwamba walikuwa na mapinduzi yao waliokuwa wakiyapanga, lakini sio tarehe 12 Januari mwaka 1964. Kama ambavyo anasema pia kulikuwa kuna makundi mengine ikiwemo kundi la Abdallah Kasim Hanga, Abdulaziz Twala, Saleh Sadallah ambao nao pia walikuwa wakipanga mapinduzi, lakini anasema yalikuwa ni tofauti na mapinduzi ambayo yalikuja yakafanyika tarehe 12 Januari. Haidhuru kuna baadhi ya sehemu unapata matatizo, kwa sababu yeye mwenyewe pia anasema kwamba walipokuwa vijana wa Afro Shirazi, kwa maana wanachama wa Afro Shirazi Party Youth League, wakipanga alichokiita yeye machafuko kwa kutaka kutia moto mji wa Zanzibar, na nadharia hii imesemwa sana, mimi binafsi siiamini, lakini imesemwa sana. Kwa hiyo wanasema kwamba alikuwa ni Comrade Badawi Kulaten aliyewaambia kwamba ya nini kutia mji moto na mkaleta maafa, ikiwa mna uwezo huo kwa nini hamfanyi mapinduzi mkaichukua serikali? Sasa unajiuliza kama hilo ni kweli, basi pengine ile msukumo au ile dhana au lile wazo fikra lilitoka kwa kada mkubwa na kiongozi mkubwa wa Umma Party ambaye alikuwa ni Mzee Badawi Kulaten kwa miaka ile. Lakini ukiondoa hilo, anasema kwamba kwanza Mzee Badawi alikuja kufuatwa na Abdulaziz Twala na ndiye alimwambia taarifa hizo. Lakini sasa hapa anataja kwamba Twala alimwambia anataka kufanya mapinduzi, sio kutia mji moto. Na anasema akamwambia, nyinyi makomrade msishiriki mapinduzi haya, kwa sababu ikiwa sisi tutafeli basi nyinyi mje muweze kufanya mapinduzi mengine. Lakini kwa upande mwingine anataja kwamba alidokezwa na mmoja katika watu wanaotajwa kwamba ni wanachama wa kamati ya watu 14, Committee of 14, Pili Hamis, kwamba naye pia alikuja akamwambia kwamba kuna kikundi kikiongozwa na Ramadhan Haji Faki na Seif Bakari kwa kinapanga kufanya mapinduzi. Kwa hivyo kwa maana hiyo anasema ndio maana katika wao wote ambaye angalau alikuwa na fununu alikuwa ni Mzee Badawi Kulaten kwa miaka ile. Lakini ukiondoa hilo, anasema huwezi kusema Umma Party ilishiriki katika kupanga mapinduzi yenyewe. Na hata katika sehemu fulani ya kitabu chake anamshukuru mwandishi Dr. Harith Ghassani na kitabu chake cha Kwaheri Ukoloni Kwaheri Uhuru, kwamba katika moja ambalo amewatendea haki ni kukiri kwamba Umma Party haikushiriki katika kupanga mapinduzi yale. Lakini ukiondoa hilo, hafichi juu ya ushiriki wao sasa baada ya kuwa mapinduzi yameshatokea. Na anachosema yeye ni kwamba asubuhi au alfajiri ya tarehe 12 Januari, baada ya kusikia milio ya risasi na kufuatilia, yeye alitangulia Raha Leo ambapo ilikuwa ndio makao makuu ya mapinduzi, na huko alimkuta Mzee Badawi Kulaten na Sheikh Aboud Jumbe almarhum, wote wawili hawa walikuwa wao ndio kama vile wenye dhamana, na yeye akapangiwa kazi. Kwanza alisema alipangiwa kazi ya kuwafundisha wale ambao walikuwa ndio wapinduzi namna ya kutumia silaha, baada ya kuwa ameshaziteka baadhi ya silaha kutoka kambi ya Ziwani na kambi ya Mtoni, na akaifanya kazi hiyo. Lakini vile vile anasema baadaye Alikuja wenzake ambao walikuwa Mwembe Tanga, anamtaja Comrade Hemed Hilal, anamtaja Meja Salum Saleh, anamtaja Haji Othman Mpemba, lakini vile vile anataja kwamba hapo katikati vile vile Amur Dugheshi naye vile vile alisogea Raha Leo. Na hawa kwanza walikwenda nyumbani kwa Ashura Babu, na yeye ndio aliwaambia mnafanya nini hapa, nyote nendeni Raha Leo kwa sababu makomradi wote wako huko. Kwa hivyo akaenda kule na ndio wakapangiwa kazi. Na katika mambo ambayo anasema wao walifanya, kwa mfano aliambiwa kwamba gereza la Kiinua Miguu lilikuwa bado kuna upinzani kutoka kwa mkuu wa gereza ambaye alikuwa ni Mwingereza akisaidiwa na askari wake. Wakaambiwa wende pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaliteka gereza lile. Na anasema Hashil walikwenda, lakini haikuwapata kazi kubwa kwa sababu huyu mkuu wa gereza Mngereza alikuwa ameshakimbia walipokuwa wanakwenda, na hatimaye gereza lile likawekwa chini ya dhamana ya Comrade Hemed Hilal. Na eneo jingine ambalo anasema walitumwa kwenda kuhakikisha kwamba wanajaribu kupateka ni katika kituo cha polisi cha Malindi ambacho kilikuwa kina upinzani mkali vile vile, lakini hicho Hashil wala hafichi, anasema walishindwa kabisa licha ya jitihada zake yeye na Amur Dugheshi kutaka kuvamia pale, anasema walizidiwa, wakarudi Raha Leo na kumwambia Aboud Jumbe na Mzee Badawi kwamba pale hapaingiliki, na baadaye anasema waliweza kuingia baada tu askari waliokuwa pale wenyewe kuondoka, na wakaenda wakajiunga na msafara wa mfalme aliyepinduliwa Said James bin Abdallah katika meli yao, ndipo walipoingia pakiwa hapana tena upinzani. Lakini eneo la tatu ambalo alitaja ambalo alitumwa yeye Hashil maksudi kuongoza kwenda kupambana na kuvamia na kuliteka ni kituo cha mawasiliano cha Cable and Wireless ambacho ni jumba ambalo kwa sasa ndio hoteli ya Serena. Anasema alikwenda pale na ilikuwa ni muhimu kwa sababu ndio pahala pa kuweza kutoa mawasiliano kwa nchi za nje ili kuarifu kwamba Zanzibar kumetokea mapinduzi na kuziomba nchi hizo ziweze kutambua mapinduzi hayo na serikali ambayo itaundwa. Kwa hivyo alikwenda pale akiongoza kikosi cha watu kadhaa na wakafanikiwa kuichukua Cable and Wireless. Na anasema akiweko pale baada ya kutoa taarifa, ndipo baadaye akaambiwa kwamba mawaziri wa serikali iliyopinduliwa wakiongozwa na Waziri Mkuu Sheikh Mohamed Shamte, waziri wa mambo ya nje na biashara Sheikh Ali Muhsin Barwani, waziri wa fedha Sheikh Juma Alei na wengine, wakatakiwa wakajisalimishe kwake. Na anasema yeye ndiye aliwapokea katika jumba la Cable and Wireless ambapo kwa sasa ndio hoteli ya Serena hapa Shangani, na baadaye akaagizia gari ikaletwa, wakapakiwa na kupelekwa katika makao makuu ya mapinduzi kwa wakati ule ambao ilikuwa ni studio za utangazaji za Raha Leo ilipokuwa kwa Sauti ya Unguja kwa miaka hiyo. Na hatimaye alipofika hapo ndipo usiku wake wakachukuliwa wakapelekwa katika gereza la Kiinua Miguu. Kwa hivyo anasema huo ulikuwa ndio mchango wa Umma Party katika mapinduzi ya Zanzibar na mchango wake yeye Hashil Seif Hashil katika kufanikisha mapinduzi, ingawa kama alivyosema anakiri na anasema wala hawezi kujinasibisha kwa jambo ambalo hawakuwa na nafasi nalo, kwamba eti wao labda walipanga mapinduzi, lakini anasema ushiriki wao ulikuwa ni kwa namna hiyo na mchango wao ulikuwa ni muhimu katika kufanikisha mapinduzi ambayo yalikuwa tayari yameanza tangu usiku wa kuamkia tarehe 12 Januari.
Asante sana Ismail. Na bila shaka jingine ambalo ni muhimu kulitaja pengine ni kusema kwamba kama ambavyo mara nyingi wamekuwa wakisema makomrade kwamba ni ushiriki wao kwenye tukio hili la siku za mwanzo mwanzo mapinduzi ambalo lilizuia maelfu ya watu kuuawa. Maana kama wasingeshiriki, wanahoji kwamba labda watu wengi zaidi wangeuliwa kuliko ambavyo waliuliwa. Kitu mambo mengine mawili kabla ya au sema matatu kabla kumaliza mazungumzo yetu ambayo ningetaka tuyazungumze. Nimekuta kwamba kwenye kitabu amezungumzia jambo moja ambalo mwenyewe kwa mara nyingine anajaribu kuwakosoa pia viongozi wa chama chake cha Umma Party, nalo ni kukubali kuvunjwa kwa chama chao cha Umma Party. Hebu tupe kidogo kuhusu hili.
Hili ni eneo moja ambalo lina utatanishi sana Mohamed, na mara nyingine huwa ninapata shida kuona kwamba Hashil hichi kitabu alikiandika akiwa na utulivu wa fikra, ama pengine katika aliowataja waliomsaidia pengine hawakumsaidia kuonesha kupingana au kujipinga yeye mwenyewe maelezo yake. Kwa mfano hilo lilitaja la kuvunjwa kwa chama cha Umma Party. Ukisoma ukurasa wa 68 wa kitabu utaona kwamba Kuna sehemu pale anaandika kwamba mambo ambayo kuna watu walimuona kwamba babu alifanya makosa. Sasa kuna sehemu anasema hapa kwamba wengine wanasema kwamba alifanya kosa kukubali kukivunja chama cha Umma Party baada ya mapinduzi. Kwa hilo pia mimi sikubali kwamba alifanya kosa. Haya ni maelezo yaliyokuwepo katika ukurasa wa 68. Lakini sasa unapokuja katika ukurasa wa 122 mpaka 123 ambapo ameandika maelezo aliyowapa kichwa cha maneno Karume ayua Umma Party, akisema kwamba ilikuwa ni mzee Abeid Amani Karume baada ya kushika nafasi ya urais aliyetangaza kwamba Zanzibar ni chama kimoja na akataka chama cha Umma Party kijivunje. Sasa hapa utaona kwamba anasema kwamba baada ya azimio la kutaka wakivunje chama chao kupitishwa, ni yeye Hashil aliyetumwa kwenda katika radio, kwa maana Sauti ya Unguja ilivyokuwa ikiitwa miaka hiyo, kwenda kutangaza kwamba Umma Party imejivunja. Na anasema alipewa kazi hiyo baada ya wenzake wengi wengine waliopewa kazi hiyo kuikataa. Sasa amesema alifanya kazi hiyo kwa sababu alikuwa na nidhamu, lakini hapo hapo anasema kwamba katika ukurasa wa 123, lazima hapa nichukue fursa hii kuukosoa uongozi wa juu wa Umma Party kwa kukubali kukifunga chama chetu kwa kuifuata amri rasmi ya Abeid Amani Karume. Katika jambo ambalo lilonikasirisha mimi binafsi, hakuna kama hilo la kukubali kwa urahisi kukifunga chama chetu. Sasa unapata mashaka kidogo kwamba Hashil huyu katika ukurasa 68 anataja makosa ambayo babu anatuhumiwa nayo, mojawapo likiwemo la kukubali kukiua chama chao, ambacho yeye Hashil anasema hakubali kwamba ile lilikuwa ni kosa. Lakini Hashil huyo huyo katika ukurasa wa 122 anasema kwamba lilikuwa ni kosa ambalo lilimkasirisha sana. Kwa hiyo kusema kweli Mohamed, katika hili ni katika maeneo yale niliyotaja mwanzo ambayo maandishi ya Hashil ndani ya kitabu hichi yana bado ukakasi, kwa sababu yanasema vingine katika ukurasa mmoja na yanasema vingine katika ukurasa mwingine. Kwa hivyo huku mwisho ameeleza kwa masikitiko makubwa sana na anawatuhumu sana na kuwakosoa viongozi wake katika hili, lakini katika ukurasa 68 pia anasema yeye aliunga mkono hilo. Kwa hivyo lipi ni uamuzi wake sahihi, na bila shaka anaweza kujibu mwenyewe Hashil kuliko sisi wasomaji ambao tunaachwa na taswira mbili tofauti ndani ya kitabu kimoja.
Tuje katika jengine la karibu mwisho mwisho kabisa, nalo ni swala ambalo ameliweka yeye mwenyewe Hashil kwenye kitabu chake hiki aliposema kwamba je, mapinduzi yangeepukika? Majibu yake ni yepi katika swali ambalo amejiuliza yeye mwenyewe?
Hashil anasema kwamba kwa mtazamo wake mapinduzi yangeweza kuepukika ingekuwa mambo mawili yamefanyika. Kwanza anasema kwamba ingelikuwa viongozi wa serikali ya ZNP ZPP hawakudharau taarifa zilizokuwa zimeshatoka kwamba kungefanyika mapinduzi, na yeye kama alivyokuwa wengine wengi wananukuu maneno mbalimbali, lugha maarufu sana kwamba Sheikh Ali Muhsin alisema kwamba yafanyike mapinduzi, kwani ni kikombe cha chai hichi? Lakini ni maneno ambayo mpaka leo ukimuuliza mtu rejea yake ni ipi, alisema wapi, Sheikh Ali Muhsin alimwambia nani, hakuna pala, ni maneno ya barazani. Na hata humu katika maandishi ya Hashil kama alivyosema, kitabu chake ni very rich kwa footnotes, kina rejea nyingi sana, lakini maelezo kama haya utakuta yanaandikwa kwa jumla jumla tu, hayana rejea yoyote. Lakini maelezo ambayo pia mwenyewe Sheikh Ali Muhsin aliyarudi ndani ya kitabu chake kwamba hakuna, na akatoa challenge mtu aseme aliwahi kusema wapi maneno kama haya. Kwa hivyo hili moja alisema kwamba kama wasingedharau basi pengine wangeweza kuchukua hatua za kujilinda na pengine mapinduzi yasingeweza kufanikiwa. Lakini la pili anasema, ambalo labda hili ndio la muhimu zaidi la kulizungumza, anasema kwamba mapinduzi yangeweza kuepukika ingelikuwa pendekezo la kufanya serikali ya umoja wa kitaifa ambayo ingevihusisha vyama vyote vya siasa vilivyokuwa na uwakilishi katika baraza la taifa, yani National Assembly, au kwa lugha siku hizi tungesema labda ni bunge au baraza la wawakilishi, kwa maana ya chama cha ZNP, ZPP na ASP, wakaja pamoja wakaunda serikali moja ya kitaifa, ingeweza kuepusha mapinduzi. Na katika hilo bila shaka kwa kutarajia kabisa kwa mrengo wao waliokuwa nao, wao wanatupa lawama au Hashil anatupa lawama Kwamba ni viongozi wa ZNP ZPP ndio ambao hawakukubali pendekezo hili. Lakini kwa upande mwingine kuna maandishi ambayo yanaonyesha kwamba na ASP nao pia mwaka 63 pia nao hawakuwa tayari kwa kufanya serikali ya pamoja. Sasa hilo tuiachie historia, kwa sababu kama nasema kuna hoja na maelezo tofauti kutoka kwa tofauti, lakini mimi kimsingi bila kujali nani alikwamisha, katika eneo moja ambalo nakubaliana na Hashil ni kwamba ingelifanikiwa kuundwa serikali ya umoja wa kitaifa mwaka 63 katika kuelekea uhuru na kuchukua uhuru kwa pamoja, naamini kabisa hilo pengine lingeweza kuepusha mapinduzi ya Zanzibar. Kiasi gani lingepunguza nguvu ya maadui wa Zanzibar nje ya Zanzibar, ambao na wao tumeona katika maandishi mengine tulikuwa tumeshapitia, walikuwa na lengo la kuona kwamba serikali ile ya uhuru na uhuru wa Zanzibar wenyewe haudumu, wangeridhika na wakaiacha serikali ya umoja wa kitaifa. Hilo litabakia ni swala la kudhani, kwa sababu hatujui kungetokea nini, lakini naamini pengine ASP ingekubali na ZNP ZPP wakakubali kushirikiana wakaunda serikali ya umoja wa kitaifa, pengine Zanzibar ingeweza kuepuka mapinduzi na pengine athari za mgawanyiko mkubwa ambao umekumba Zanzibar hadi leo tungeweza kuziepuka.
Asante. La mwisho kabisa kwa leo, Ismail Jussa, tuje katika kawaida yetu nyingine, kawaida ya kutathmini kitabu kwa ujumla na kuangalia mafunzo ambayo mtu anapofunga kitabu anakuwa ameondoka nayo kutoka kwa mwandishi huyu. Baada ya kukisoma Mimi Umma Party na Mapinduzi cha Hashil Seif Hashil, ni ipi tathmini yako Ismail, na ni yapi mafunzo ambayo unaondoka nayo?
La kwanza ambalo ningependa kulisema Mohamed ni kwamba, na hili pia nasema pengine katika waliosaidia kupitia kitabu hichi hawakusaidia sana, ni kwamba hata malengo ya mwenyewe mwandishi pengine hakuyatimiza, kwa sababu katika kitabu hichi ukurasa wa 7 Hashil anasema, na nanukuu, masimulizi yaliyomo kwenye kitabu hiki yanaeleza kwa kiwango kikubwa jinsi mimi mtoto wa kishamba nilivyoshiriki katika mapinduzi hayo pamoja na makomredi wenzangu wa chama cha Umma Party. Nitajaribu kueleza kwa nini tulishiriki, nitaonyesha makosa tuliyoyafanya na nitajaribu pia kutathmini mchango wetu wa jumla katika tukio hilo ambalo hamna shaka yoyote limeibadili taswira ya visiwa vyetu kwa makovu ya majeraha ya matokeo yake. Sasa ungetegemea kwa kusoma utangulizi huu kutoka kwa mwandishi kwamba mwishoni mwa kitabu tuone akitueleza hayo makosa ya Umma Party, tuone hiyo tathmini yake ya ushiriki wao na mchango wao katika mapinduzi na athari za mapinduzi kama alivyosema mwenyewe, lakini hayo huyapati mpaka kitabu hichi kinamalizika. Eneo pekee ambalo amelikosoa, ambalo kama sana nalo pia lina utata, kwa sababu upande mmoja amekosoa, upande mmoja amesema analiunga mkono, ni suala zima la kukivunja chama chao cha Umma Party, lakini huoni akitaja makosa mengine ya Umma Party kama chama. Amekosoa uamuzi wa Abdurrahman Babu, kiongozi wao, kuja kujiunga na chama cha NCCR Mageuzi, lakini ni swala binafsi la Abdurrahman Babu wakati chama cha Umma hakipo tena. Lakini katika siasa hasa za Zanzibar huoni aliyosema kwamba atataja makosa ya Umma Party. Kwa hivyo hayo kidogo yana fall short, yani yanakuja pungufu ya yale ambayo alituaminisha mwanzoni mwa kitabu chake kwamba tutayakuta ndani ya kurasa za kitabu hichi. Lakini ala kuli hal, ukiondoa hayo, nadhani kuna mafunzo ya msingi ambayo mimi binafsi nayachukua ndani ya kitabu hichi, na pengine itakuwa labda kwangu mimi ndio tathmini yangu. La kwanza kabisa nasema tuna haja ya kujifunza, ninavyochukulia mimi, kuepuka mara nyingine kukuza tofauti zetu kuliko ambavyo vile zilivyo. Nimesema humo nilipokuwa nikifanya uchambuzi kwamba kuna maeneo mengi utakuta Hashil ameeleza akiyakuza mambo yake, lakini maandishi yake mwenyewe yanapinga na kurudi yale ambayo alikuwa akiyasema. Hasa mara nyingine tunapokuwa katika nafasi za kisiasa, hasa unapokuwa katika nafasi ya uongozi ambao unaweza kuamua hatima ya watu unaowaongoza na hatima ya nchi yako, unapaswa kuwa na uangalifu mkubwa sana kutokukuza hisia zako na ukazipa nafasi zikakutawala mpaka ukatia chumvi mambo yanayokuwepo ili kuhalalisha uamuzi utaka kufanya ambao pengine baadaye unakuja kuathiri pakubwa sana watu wa nchi yako Na nchi yako mwenyewe kama ambavyo ilitokea Zanzibar. Kwa hiyo nadhani hilo ni funzo kubwa katika siasa zetu za sasa kwamba tujifunze kujenga madaraja kuliko kila wakati kuongeza nyufa katika mahusiano yetu. Na hilo linaonekana, na hili liko kwa pande zote, kwa sababu moja ambalo mimi nalitazama, unaweza ukawakosoa unavyowakosoa makomrade, lakini bila shaka pengine walikuwa na baadhi ya hoja ambazo pengine zingepata majibu zingeweza kuepusha mpasuko uliotokea ndani ya chama cha ZNP. Kwa hivyo nilichosema iwe ndani ya ZNP au vyama vingine vyote vya siasa vya wakati huo au hata vya leo. Tumeona vile vile kwa mfano ndani ya ASP mpasuko wake uliopelekea kuzaliwa kwa ZPP kiasi gani ulikiathiri chama kile, na hata katika vyama vya sasa tunaona kiasi gani kila mpasuko ndani ya chama unakiacha chama dhaifu zaidi kuliko kilivyokuwa. Kwa hivyo nafikiri tuna kitu cha kujifunza hapa juu ya haja ya kureconcile, ya kusuluhisha tofauti zetu zinapojitokeza hasa katika vyama vya siasa, sababu vyama vya siasa vina nafasi kubwa sana ya kuamua mustakbali wa watu na nchi. Kwa hivyo tunapoachia tofauti zikakua zikapelekea hasama na chuki, matokeo yake inaweza kupelekea kuchukua maamuzi makubwa ambayo yanaweza kuacha maafa makubwa sana katika nchi, kama ambavyo siasa za Zanzibar zimeshuhudia tangu katika siasa za kabla mapinduzi, za wakati wa mapinduzi, za baada ya mapinduzi na mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Kwa nafikiri moja kubwa funzo kwangu mimi ni umuhimu wa kuleta karibu watu, umuhimu wa kuunganisha watu, umuhimu wa kujenga madaraja badala ya kujenga kuta za kututenganisha sisi kwa sisi. Na jingine ambalo nalichukulia kama ni funzo katika kitabu hichi, nasema vile vile kuna haja ya kuangalia kwamba je, itikadi au sera ambazo pengine wakati fulani tunakuwa tunaziamini zinaweza kufaa kutumika katika jamii ambayo tunataka kuzipeleka, au kwa sababu zinakuwa ni fashion tu pengine katika siasa za kimataifa tunadhani zinaweza kufaa mahala popote. Nafikiri ni swala la msingi la wanasiasa wa leo kujifunza, kwa sababu pia mpaka leo kuna nafasi vile vile ya kutazama siasa za kimataifa kiasi gani zinasarifu siasa za ndani za jamii za nchi, hasa nchi ndogo kama ilivyokuwa Zanzibar na nchi ya jamii ya aina kama zetu. Hayo kwangu mimi ndio mafunzo. Na la mwisho kabisa, Mohamed, nasisitiza ambalo nimekuwa nikilisisitiza katika kila kipindi katika vitabu kama hivi vinavyozungumzia historia ya kisiasa ya Zanzibar, kwamba matukio haya tuchukulie kwamba ni matukio ya kihistoria yamepita, hayapaswi kuchukuliwa yakaendeleza chuki na mgawanyiko katika jamii yetu ya leo. Yanapaswa tupe mafunzo kuona haja ya kuja pamoja na kujenga Uzanzibari wetu badala ya kujali tofauti zetu, ziwe za kitabaka, za kikabila, za visiwa, za maeneo tunayotoka, za imani zetu za kidini. Sote tuunganishwe na Uzanzibari wetu na tuipende nchi yetu, tuijenge nchi yetu, na tukiwa pamoja naamini Zanzibar ina nafasi ya kupiga hatua kubwa sana za maendeleo, tukabadilisha maisha ya watu wetu, na Zanzibar ikasimama ikiwa na hadhi na haiba na heshima yake katika jamii ya kimataifa kama ilivyokuwa wakati mmoja katika historia yetu.
Asante sana kabisa Ismail Jussa, tunakushukuru kwamba umetupitisha katika kitabu hiki cha Mimi Umma Party na Mapinduzi ya Zanzibar chake Comrade Hashil Seif Hashil, ambacho kwa muhtasari kama ambavyo umetuelezea kinajaribu kuelezea nafasi ya mwenyewe Comrade Hashil, lakini pia na chama chake, lakini pia na mtazamo wake kuhusu tarehe yetu ya Zanzibar, hasa kuanzia wakati wa kupigania uhuru mpaka tukio la mapinduzi. Nakushukuru sana kabisa Ismail, Allah azidi kukupa afya na siha njema, na bila shaka tutakuwa tena pamoja hapa wiki ijayo.
Na mimi nakushukuru sana Mohamed kwa kuendeleza vipindi hivi, na naamini vinatoa mchango mkubwa sana katika kuhamasisha watu wetu kujitafutia vitabu, kuvisoma na kupata mafunzo yaliyokuwa ndani yake. Asante sana.
Naam, asante sana pia nawe mtazamaji wetu, endelea kutufuatilia, endelea pia kama anavyosema Ismail hapa kusoma vitabu. Usitosheke kwamba umesikia uchambuzi hapa, lakini pia kila ambacho tunakichambua hapa ukipata wasa kitafute, ukisome, uyajue yaliyomo ndani yake, kwa sababu kama tulivyosema katika tangazo la kipindi hichi, kusoma ndio amri ya mwanzo kabisa kwetu. Tusome, na elimu ndiyo hazina yetu iliyopotea, tunapaswa kuichukua popote tutakapoikuta. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.